Baba, tunaomba tutakase, tuoshe kwa damu yako Bwana, tusafishe kwa damu yako Bwana. Hiyo damu yako ya thamani Bwana, hiyo damu yako ya thamani Jehova, ikanene mema Mfalme. Ninasema asante Bwana, kwa kuwa Mungu umesikia, umetusamehe watoto wako, umetuosha kwa damu yako, umetusafisha wana wako. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Mfalme. Tazama wakati na muda huu Baba, tunakualika wewe Mungu uliye mwalimu wa kweli, tunakualika Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ukatufundishe vyema kupitia jina lako Jehova Shama, ukaseme na kila mmoja Mfalme. Nitumie kama chombo chako tu Bwana kusema yale ambayo umekusudia kusema na watu wako. Kila roho ya adui kunyang'anya neno lako kwa watu wako, ninakataa roho, nakataa roho, nakataa kwa jina la Yesu. Roho ya mwovu shetani ninaikataa juu ya watu wako Baba ambao umekusudia, katika jina lako Baba takatifu, nikiomba na kukuza mwamba vyote, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, ni mwema na unatenda Bwana yaliyo makubwa, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu tena kwa neema na kibali ambacho ametujalia. Ninapenda kukaribisha popote ulipo tuweze kuendelea kujifunza neno la Mungu. Tuna neno la Mungu ambalo tumeanza nalo. Nakukaribisha sana popote ulipo, mwana wa Mungu, karibu sana. Somo linalosema ya kwamba mwenendo ni taswira ya maisha ya mtu. Tuliweza kuona matokeo sahihi kwa muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa neema ya Mungu leo tutaangalia mambo ya kuzingatia kulinda mwenendo sahihi. Mwenendo sahihi unalindwa. Na ukumbuke andiko la somo letu au andiko la msingi wa somo letu ni Waefeso 5:15, 16 na 17. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima. Na 16 akasema ya kwamba mkiukomboa wakati, kwa kuwa zama hizi ni zama za mwisho. Na 17 akamaliza, basi msio wajinga, bali yafahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hilo ndo andiko la somo ambalo lilitupa ujumbe unaosema mwenendo ni taswira ya maisha ya mtu. Kila jambo katika ulimwengu au katika maisha huwa linahitaji ulinzi. Ninaweza nikatolea mfano, kwa nini benki ilindwe? Au unakuta mwingine ametengeneza tu uzio na ameweka walinzi nyumbani kwake. Kwa nini analinda? Maana yake kuna vitu vya thamani katika eneo ambalo anaweka na walinzi. Unakuta ameweka na walinzi na haitoshi akanunua na mbwa. Haitoshi pia ana fence wire ipo. Kwa nini vyote hivyo vinafanyika? Ni kwa sababu ya kuweka tahadhari, kuangalia thamani ya vitu alivyo navyo visiweze kuibiwa au kuharibiwa na wale waharibifu ambao walishaharibika. Hiyo kwa neno la Mungu linasema kwamba alindaye mji afanya kazi bure. Unapolinda mji unafanya kazi bure kama hauna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, ulishawahi kujiuliza mwenendo wako ambao ni sahihi unakuwakilisha kuyatimiza mapenzi ya Mungu? Ulishawahi kuwaza kwamba una ulinzi kiasi gani? Au ulishawahi kugundua kwamba mwenendo wako una thamani gani mbele za Bwana? Au una thamani ipi katika dunia hii? Na kama umewahi kujiuliza, unaweza ukajiuliza pia ni hatua gani uliichukua kuhakikisha mwenendo wako unaulinda. Haubadiliki, hauendi kulia wala kushoto, bali unasimama katika ile kweli na katika ule msingi. Ulishawahi kujiuliza ulichukua hatua gani? Na unaishawahi kutathmini ni ulinzi wa kiwango gani ambao unalinda mwenendo wako ulio sahihi? Haleluya, watu wa Mungu. Leo neema ya Mungu au kwa neema ya Mungu tumepata nafasi ya kuangalia mambo ya kuzingatia kulinda mwenendo sahihi. Mwenendo sahihi usipoulinda, usipozingatia mambo kadha wa kadha, Unaweza ukageuka kwa mwenendo mbaya, hata kama ulikuwa unaeleweka. Unaweza ukageuka ukawa ueleweki tena, ukawa usomeki tena. Lakini kuna mambo usipo yazingatia na kuyaweka kipaumbele katika maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba mwenendo wako unaweza ukaharibika. Lakini sasa kuna mambo ya kuzingatia, kuna vitu vya kuzingatia ambavyo yanatakiwa uvitazame na uvizingatie kweli kweli na vikae katika ubao wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza la kuzingatia kuweza kulinda mwenendo wako sahihi, ambayo ndio taswira ya maisha yako, ambayo ndio taswira halisi, picha halisi ya maisha yako ya ndani. Tunatakiwa kuzidi kumcha Bwana kila siku itwapo leo. Swala la kumcha Bwana ni swala la kila siku, sio swala la wakati. Unaweza ukajiuliza, kumcha Bwana, ni mche Bwana, kumcha Bwana, kumcha Bwana hao. Tunapozungumzia kumcha Bwana ni hali ya kufuata yaliyo mapenzi ya Mungu, kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu kila siku itwapo leo. Umeitwa hapa au uko duniani kwa ajili ya kazi ya aliyekuleta duniani. Uko mahali hapa kwa ajili ya kazi ya aliyekuleta wapi? Duniani. Haupo duniani kwa ajili ya kazi yako mwenyewe. Kwa hiyo kila siku itwapo leo lazima ulitumikie kusudi, uyafanye yaliyo mapenzi ya Mungu, umche Bwana na uache yale ambayo Mungu hayapendi. Ufate maelekezo ambayo Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni njia mojawapo ya kulinda mwenendo wako sahihi katika maisha yako. Kadri unavyozidi kutembea na Mungu, ndivyo unakuwa salama wakati wote. Maisha yako yanakuwa salama wakati wote. Ni jambo la kuzingatia namba moja hilo. Tutaenda kusoma Mithali sura 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Lakini mstari wa 7, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mstari wa 8 akasema, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika njia zetu, katika mapito yetu, jiepushe na yale ambayo Mungu hayapendi. Hapo ndio utakuwa salama, mwana wa Mungu. Utakuwa salama, maisha yako yatakuwa salama.